Green Online.
Ni mwendelezo wa kutazama mwaka mmoja tangu kuanzishwa wilaya ya Ubungo kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, na leo tuko tunaongea na viongozi kadha wa kadha katika wilaya hii. Mbele yangu ni katibu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Ubungo, yeye atajieleza jina lake na pengine nini wamejiandaa tarehe 27.
Kwa majina naitwa Lea Donald Mbeke, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Awali ya yote, kwanza nipende kutumia nafasi hii kuwaalika vijana wenzangu wote walioko wilaya ya Ubungo, lakini pia si mbaya kualika na vijana wenzetu walioko nje ya wilaya ya Ubungo. Karibuni sana tarehe 27. Tumejiandaa kwa mambo mengi mazuri. Unajua sisi ni vijana, tumejiandaa kwa burudani, kuwaburudisha kwa vipengele mbalimbali, miziki, tamaduni, mavazi. Yaani kuna vitu vingi kama vijana hatuishiwi. Kwa hiyo ukitaka kuburudika, ukitaka kufurahi, ukitaka siku yako ya tarehe 27 iishe na furaha zako, basi wewe jitahidi ufike viwanja vya Urafiki ili tuje tujumuike pamoja katika maadhimisho ya mwaka mmoja wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu mpya lakini matata ya Ubungo.
Mwaka mmoja umetimia tangu ianzishwe wilaya ya Ubungo, na tunasema vijana ni jeuri ya chama. Mna lipi la kujivunia kwa mwaka huu mmoja kama vijana?
Aisee, vijana wa wilaya ya Ubungo tuna vingi sana vya kujivunia. Cha kwanza vijana ndio walinzi wa chama. Tunalinda viongozi, mali, wanachama na hata wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo tumeweza kupambana sisi kama vijana pia kushirikiana na chama kuhakikisha kwamba tunarudisha kata yetu ya Saranga ambayo sasa hivi tuna diwani wetu mzuri kabisa, diwani mchapakazi kabisa, Mdoe, Haruni Mdoe wa kata ya Saranga. Lakini pia tumefanya vitu vingi. Tumejaribu kusambaza elimu ya ujasiriamali, tumejaribu kutoa elimu ya uzalendo, tumejaribu kuibua vipaji, na sio tumejaribu, tumefanya. Leo hii kuna vijana wengine ambao wameenda studio kurekodi nyimbo zao, nadhani wakishakamilisha zitatoka. Kwa hiyo kuna mambo mengi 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 mengi, tunatoa elimu ya kujitambua, tunawaasa vijana kwenye masuala mazima ya fursa, sio siasa tu kama walivyozoea wenzetu wapinzani, labda maneno maneno ya kila siku. Sisi vijana wa Ubungo tunawakuza vijana katika kujua kwamba kuna siasa na uchumi. Unafanya siasa lakini vile unajua namna ya kutafuta kipato, unajua namna ya kujiajiri, unajua namna ya kujiendeleza kesho yako, watoto wako wasije wakalaumu kwa nini baba ulikuwa mwanasiasa au mama ulikuwa mwanasiasa, sisi maisha ni magumu. Kwa hiyo sisi tunawafundisha siasa na uchumi tofauti na wale watu wengine. Kwa hiyo tuna vingi kweli vya kujivunia.
Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nyinyi kama vijana chama kinawatazama. Jimbo lenu liko ndani ya linaongozwa na upinzani. Mmejiandaa vipi kwa maana ya kurudisha jimbo katika mikono ya Chama cha Mapinduzi?
Kwa kweli mimi natuma salamu tu kwa kaka yangu Kubenea na ndugu yetu Mnyika, wajiandae tu kurudi kule walikotoka, kwa sababu chini ya umoja wa vijana huu ambao mimi ndio katibu wao na mwenyekiti yuko pale na kamati utekelezaji yuko pale na vijana wote kwa ujumla, aisee, wafunge tu vilago vyao, kwa sababu hawatabaki na kitu 2020. Na sio wao tu kwenye jimbo, hata mitaa, wenye vile serikali za mitaa ambao sio wana CCM, na wao waanze tu mapema kufungasha vilago vyao, kwa sababu yani wananchi wao kama wao wameshaikubali CCM. Lakini pia sisi kama viongozi hatuwezi kuona tena tunaacha mwanya au nafasi ya watu ambao wameshindwa kuongoza wananchi kwenda kwenye mafanikio na kuongoza wananchi kwenda kwenye maporomoko ya uchumi na maporomoko ambayo hayakuwa wakiyakusudia. Hatuwezi kuruhusu tena. Kwa hiyo wajiandae na waondoke. Sana sana wajiandae tu, wakienda bungeni, ile bunge la mwisho waage kabisa wananchi wao. Itakuwa ni jambo jema sana wakiaga, kuliko kuondoka kimya kimya.
Hayo ni baadhi tu ya maelezo ya katibu wa vijana wilaya ya Ubungo. Ni kualike tena kwa mara nyingine tena ili upate mengi zaidi kutoka wilaya ya Ubungo. Tarehe 27 ni pale Urafiki, karibu uweze kushuhudia. Asante.
Green Online.